Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye Info Update. Jina langu ni Vigal 26 Victor Madaha. Na leo kuna taarifa ambazo zinaendelea pia kutokea nchini Kenya ambako tunafahamu ni takriban sasa hivi inaelekea ni wiki ambako tunafahamu kumekuwa na maandamano ya wananchi ambayo wao wamekuwa wakiyaita maandamano ya amani, ambayo wao wamekuwa na kampeni yao ambayo wameita Reject Finance Bill 2024, ambayo inalenga kwa ajili ya wakikosoa budget ambayo wao wamekuwa wakisema kwamba imekuwa ikikandamiza maisha ya wananchi wa kawaida, na kusema kwamba malimbikizo ambayo yapo kwenye budget hii ya sasa hivi yamezidi kukandamiza maisha ya wananchi mmoja mmoja. Na kitu ambacho kimekuwa ni tofauti sana, tofauti na maandamano ama vitu vingine ambavyo vikitokea nchini Kenya, awamu hii wamekuwa ni wananchi wenyewe na sio mwanasiasa mtu fulani ama kundi fulani la watu ambao limekuwa likilenga, labda imekuwa ni tofauti kabisa. Yani miaka mingi tumekuwa tukiona nchini Kenya maandamano mengi yamekuwa yakisababishwa na ukabila, viongozi wa kisiasa kama Raila Odinga ambaye amekuwa ni kiongozi kinara kabisa katika kuhamasisha maandamano, na hata serikali ya William Ruto ilipoingia madarakani pia Odinga alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walianzisha kampeni ya Ruto Must Go. Ilikuwa ni kampeni fulani hivi ambayo ilisababisha Wakenya wengi kuingia barabarani wakipinga uchumi na maisha kuwa ghali zaidi katika nchi ya Kenya, huku ikisababishwa na mfumuko wa bei katika vyakula. Na tumekuwa mara nyingi sana tukiona nchini Kenya, ukiacha tu kwamba kumekuwa na kukosekana kwa vyakula katika sehemu tofauti tofauti. Hii imekuwa ni ikisababisha hasa wananchi kuingia kuandamana na kusababisha vurugu ambazo zimekuwa ikisababisha mtofaruku ama kutokuiamini serikali ambayo sasa hivi inaongozwa na William Ruto. Sasa mwaka huu tokea kutolewa kwa budget ambayo sasa hivi ndio imekuwa ikipingwa na wananchi wengi, ilianza kidogo kidogo, hasa kwa maana ilianzia mitandaoni na baadaye hasa wananchi wakaingia barabarani kuanza kuipinga hivyo. Tofauti ni kubwa sana wa muhimu, tumekuwa tukiona baadhi ya watu maarufu ambao wamekuwa wakiingia barabarani. Mwanzo tulikuwa tukimuona mchekeshaji kama Eric Omondi, lakini awamu hii tumekuwa tukiona mpaka na wasanii wengine tofauti tofauti ambao wameingia barabarani na kuanza kuipinga. Weekend hii hapa tulimuona rais wa Kenya kwa maana William Ruto akiwa katika kaunti, alipata nafasi ya kuhutubia kwenye kanisa moja na akazungumza kwamba wao wamepanga kwa ajili ya kuongea na raia wa Kenya kwa maana ya vijana, na akawapongeza vijana, akasema kwamba vijana wamefanya kitu kizuri kwa ajili ya kutetea nafasi yao kikatiba kama raia wa Kenya, kwa maana kama haki yao. Lakini na akasema kwamba wanatakiwa waandamane kwa amani na watakaa nao kama serikali kwa ajili ya kuwasikiliza kila ambacho wamepanga kukifanya. Na akasema pia serikali ya Kenya imepanga kuandaa takriban bilioni 10 kwa pesa ya Kenya kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwa maana kupata ajira na kuweza kujiajiri pia. Lakini nimeona pia leo kwa maana siku ya Jumanne maandamano yameendelea tena, kwa maana wao wenyewe walikuwa wamepanga ifika siku ya Jumanne kama kila ambacho amekuwa kikitaka kitokea kijatokea, basi wataingia kuandamana tena. Kitu ambacho kimeenda mbali zaidi maandamano ya leo, nimeona mpaka waandamanaji wamefika katika, tofauti ni kwamba waandamanaji wamefika mpaka maeneo ya bunge na baadhi ya sehemu za magavana ambako imekuwa ni ofisi. Waandamanaji mmoja ameonekana akiongea akimwambia hatuhofii kitu chochote akiwa katika mamlaka za bunge na akianza kuzungumza kwa kujiamini kabisa hani. La tumeona baadhi ya askari wamekuwa wakiumizwa, lakini pia waandamanaji hao hao wamekuwa wakiwasaidia. Pembeni yangu hapa niko na mtangazaji Lil CK. Pengine labda wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao umeifahamu Kenya ukiwa ukizungumza na Wakenya kwa namna moja ama nyingine, maandamano haya na maandamano mengine hasa na kila ambacho wamekilenga Wakenya hasa yanaelekea wapi hasa? Ruto yuko na katika nafasi gani hasa? Tumeona mpaka watu wamefika bungeni wanafanya hivi vitu, tutegemea watu wakifika Ikulu na kuna madhara mengine ambayo tunategemea katika hili. Zungumza.
Kwa upande ambao hii hatua imefikia, kwanza rais kama rais anatakiwa akae na kabineti yake ajitathmini, aangalie kitu gani ambacho wananchi wanataka, kwa sababu trust me Victor, kitu ambacho kinaendelea hapa ni wananchi wanataka haki yao kwenye biashara na bidhaa ambazo zinapatikana katika nchi yao ya Kenya. Ina maana kama wale watumiaji ambao amini wanunuaji na watumiaji hizo bidhaa ama vitu vingine, mambo ya kodi na vitu kama hivyo, kama wao ndo wanaona wanabanwa, kwa nini wewe kama kiongozi ambao unawafanyia kazi wao usisikilize kitu ambacho wanataka ili nchi iendelee kuwa na amani? Kwa sasa hivi kama unavyoona Kwa upande mmoja au mwingine nimejaribu kufuatilia baadhi ya video, naona hata polisi ambao wanalazimishwa sasa na serikali kuweza kuwasimamisha hawa watu ni kama kwa upande fulani pia wapo kwenye side ya watu, kwa sababu niamini kama polisi walitakiwa kutumia force ya kuweza kushika baadhi ya watu ambao wanafanya vitu vikubwa, hawa walioingia bungeni mpaka sasa hivi walikuwa wanatakiwa washikwe, kwa sababu pale kuna walinzi kibao polisi, umeona. Lakini wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu wanaona hichi kitu pia ni familia zao ndo zinaumia, lakini wanashindwa kujiweka side ya watu moja kwa moja kwa sababu inatakiwa watimize majukumu yao husika. Lakini mimi ukiniuliza kwa upande wangu naona ni kama hata hao polisi pia kwa upande mmoja wameguswa na wanashindwa kufanya kazi yao husika, kwa sababu wanaona kabisa wanachokitetea ama wanachotaka kukipinga ni kitu ambacho hata wao na familia zao kina involve hapo ndani. Kwa upande wa sasa hivi nadhani rais na cabinet yote ambayo inahusika na haya mambo, kwa sababu tumeshaona hapa bunge liweze kuendelea sasa hivi. Wameshavuruga vitu vya bunge, naona wameshaiba mpaka ile wanaitaga nini ya bungeni, siwa. Unaona kabisa taratibu za bunge zinaweza zikasitishwa kwa sasa hivi. Sasa inabaki kwa kiongozi wa nchi, wewe kauli yako itakuwa ni ipi? Mpaka sasa hivi hajatokea, hajaongea kitu chochote. Kitu gani kinaendelea? Utaitisha wanaitaga mkutano, ama utaongea kwenye vyombo vya habari? Utawaambia nini hawa watu ambao wanapiga kelele na kutaka haki na usawa? Kwa sababu wanaoumia ni wananchi wa kawaida kabisa, watu ambao walikuwa wanatetea mwanzoni na wamepata pia walichokuwa wakihitaji huko huko mitandaoni, ni watu ambao walikuwa wanajiweza, umeona, wana biashara zao, ni watu ambao wanafanya kazi za sanaa, unaweza ukaona wanaingiza pesa. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanawabana wananchi wa chini kabisa, hawawezi kuyaona mpaka waambiwe, si umeshaona? Ndio maana unakuta wanasema mbona kawaida, wasome vizuri hiyo finance ambayo, I mean, hizo taratibu ambazo zinatakiwa ziwekwe, afu waone faida zake. Nyie kumbukeni, mnaweza mka upgrade kwenye maisha fulani ambayo mpo tayari, ila hawa ambao huyu anayeingiza 200 unampeleka kwenye 800 ndio anaona mabadiliko kuliko wewe ambaye una 1000 na umepelekwa, umetoka kwenye 200 unapelekwa kwenye 400, utaona ni mabadiliko ya kawaida kabisa. Kwa hiyo nadhani serikali ikae iangalie nini ifanyike.
Hapo hapo tumalizie la mwisho kabisa. Kitendo cha kuingia bungeni kinachoendelea sasa hivi, tumeona waandamanaji wamekuwa wakivamia kwa maana ya sehemu ambazo ni mihimili ya taifa. Tumezungumza namna tumeona waandamanaji wamefika bungeni, na tumafahamu katika mihimili mitatu ya nchi ni pamoja na bunge, mahakama, serikali. Serikali kwa maana ya bunge na serikali yenyewe kwa maana rais mwenyewe, tayari tunaona zimezidiwa. Ina maana gani hii hasa sasa, na unadhani kipi kifanyike hasa ili kuinusuru hii hali ya amani Kenya iweze kuendelea? Kwa sababu unapoona hapo sasa, unadhani polisi bado wataendelea kutumia maji na baadhi ya vitu vingine? Huoni kama sasa wanaelekea kubaya huku, au maoni yako yako vipi kwenye hili?
Mimi naona mpaka sasa hivi wao kama serikali ndio wamechelewa haya yote kufanyika, kwa sababu kama unakumbuka hii issue haijaanza leo. Ilianza kipindi kile mama mboga, unga umepanda bei, wanaongea mtu kama Eric Omondi amekuwa mbele sana kwenda amekesha sana bungeni pale, amekuwa akifanya vituko vingi kuwaambia hichi kitu ambacho mnakifanya huko wananchi wanaumia. Sio, umeelewa? Mpaka alifikia hatua ya kwenda na unga pale nje ya bunge kaanza kuwagawia wananchi wa hali ndogo. Unaona ni kitu ambacho kilianza way back kitambo. Na huyu anaongea kwa sababu anayapata kutoka kwa wananchi huko. Unajua viongozi wetu wamekuwa ni watu ambao wanatekeleza vitu lakini hawafuatilii hawa watu ambao wapo sasa, ambao ndo wanawafanyia kazi. Mitandaoni watu wanaongea, lakini pia zile sehemu husika, sehemu kama masoko, umeona hizo ni sehemu ambazo unakuta wananchi kibao wanafanya shughuli zao huko. Wasikilize wao. Hii mnayo, msiangalie manufaa yenu nyie. Leo nilikuwa nafuatilia moja kati ya page, kuna mtu alisema usiangalie nyie kama serikali mnaingiza bidhaa kiasi gani, angalia hizo bidhaa zinaondoka. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo. Soda sasa hivi ni 700 kwetu, si ndio? Mwanzo ilikuwa 500. Soda hizi hazinunuliki tena kwa sababu ni 700. Mtu ukiwa na 1000 huwezi kununua soda mbili. Ina maana utanunua hivi juisi vidogo vidogo ambavyo vinatengenezwa sasa hivi kwa 500 500 ili watoto wakanywe. Ina maana hizi soda ni stock ambayo itaendelea kukaa hapo ndani, ita expire, baadaye mtakuja kutuuzia soda ambazo ni tatizo tena, zitaleta magonjwa au mtamwaga, itakuwa ni hasara. Kwa nini usizitoe kwa bei ile ile ama hata uzishushe? Ukizishusha zile bidhaa zitaondoka zote. Serikali itapata faida na mtaleta bidhaa nyingine zaidi.
Hakuna mtu ambaye atakuja kulalamika kwenye hicho kitu. Lakini mnapokuja kupandisha vitu alafu hakuna watumiaji tena, hivyo vitu vinakuwa vimekaa kwenye stock, ina maana hiyo ni hasara. Umeshaona? Kwa hiyo wajaribu kutazama pia, sio tu kuwakomoa wananchi ama kutaka kuwabadilishia maisha, waangalie pia kuna faida gani baada ya hao watu kushindwa kununua hivyo vitu na hivyo vitu vikafungiwa bila kuwa na watumiaji. Si umeelewa? Lakini pia kama ulivyosema, mihimili mitatu tayari inaonekana miwili inaonekana tayari imeshatingishika. Mimi naona ni sawa, kwa sababu kama kauli ya mdomo iliyokuwa ikipiganiwa na hao wananchi na baadhi ya vyoo vya jamii ilishindwa kusikilizwa, hakuna njia nyingine. Ina maana hapo serikali ilikuwa inaenda kupitisha by force, yani kwamba tunasikia mnachokiongea, lakini kwa sababu hamwezi kufanya chochote tunapitisha hichi kitu. Kwa hiyo hicho walichokifanya ni wao serikali ndio wameamua haya mambo yafike.
Mpaka sasa hivi maandamano yamefikia kama vile ambavyo tumetoka kuzungumza hapa na ndugu yangu Lil CK, lakini maswali mengi ambayo yanaendelea kwa watu ni namna gani sasa serikali ya William Ruto itafanya ili kuweza kuyazuia haya, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya vifo zimetokea, maaskari pia wengi wamekuwa wakiumizwa pia, kwa maana hasara pia zinazidi kuongezeka. Unadhani hasa hii haki ya kuandamana, Kenya tumekuwa tukiona imekuwa ni tamaduni yao miaka na miaka, wananchi wamekuwa wana huo uhuru wa kuweza kuandamana na kuweza kufikisha kila ambacho wanataka serikali iambie. Unadhani sasa tamati ya hiki itakuwa ni nini hasa? Tumeona kila siku zinavyozidi kwenda maandamano yanazidi kuchukua sura mpya pia. Hebu niambie na wewe katika sehemu ya comment pia, unadhani kipi hasa serikali ya Kenya itakiwa kifanye ili iweze kuyamaliza haya na kuweza kurejesha maisha ya kawaida katika wananchi wa Kenya? Asante.